FAHYMA ama Fahyvanny leo amerejea kwenye peji yake ya Instagram baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu. Utakumbuka posti yake ya mwisho kama ulitembelea kwenye peji yake ilikuwa ni Julai 6 mwaka huu 2021. So tangu kipindi hicho hajapost chochote kile kwenye peji yake ya Instagram. Sasa leo amerejea na hapa amekuja kwa ajili ya kutoa onyo kwa watu ambao wamekuwa wakiweka picha zake na kutengeneza drama huko mitandaoni. Na hapa nadhani pengine anamlenga Ibraah ambaye unakumbuka hivi karibuni aliweka picha ya FAHYMA kwenye peji yake ya Instagram, na hii ilikuwa ni kupitia Insta story, and then akaweka vi-emoji kama amefumba macho hivi. Wengi wakadhani pengine Ibraah kutoka Konde Music Worldwide anamtamani FAHYMA ama Fahyvanny, na ni kama anamchokoza Rayvanny hivi, kwa sababu utakumbuka kwenye ile diss track ambayo aliitoa kipindi kile kumdiss Rayvanny, wengi wakawa wameshaona ama wanafahamu tayari kuna kama hizo chokochoko zipo kutoka kwa Ibraah kwenda kwa Rayvanny. Na hapa anasema anamchokoza Rayvanny kwa sababu unafahamu hata kama FAHYMA na Rayvanny wameachana, lakini bado kuna hiyo connection ya kuwa ni ex wake, lakini kama sio ex ni mama mzazi wa mtoto wake. So kwa vyovyote vile lazima huwezi ukaacha kumuhusisha FAHYMA na Rayvanny. Sasa FAHYMA amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, naomba ifike muda muwe na heshima na jina la mtu. Unayetumia picha yangu na jina langu kwa manufaa yako, sheria itafuata mkondo wake. Nipo kimya, sitaki mazoea ya kijinga. Kwa kuongeza, naomba jina langu au picha zangu zisitumike kwenye mambo ya drama. I'm not a drama queen, so please naomba nisihusishwe na ujinga wa aina yoyote ule tafadhali. Naomba nieleweke, sina mahusiano na yeyote anayetumia picha zangu. Nadhani nimeandika, ikiendelea hii tutapelekana pabaya, maana nimekaa kimya, sio kwamba sioni, ila nimeongea kukanusha mambo ya kijinga. Mimi ni mtu na heshima zangu, hivyo nisitumike kijinga tafadhali. So huu ni mkwara ambao FAHYMA anaupiga hapa kwa Ibraah, naweza kusema kwa sababu wengi walishaanza kuhisi pengine labda mahusiano yananukia baada ya Ibraah kuweka hiyo picha. Utaelewa tena mahusiano mengi ya watu maarufu yamekuwa yanaanza mtandaoni kwa namna kama hizi hapa, watapostiana picha na vitu kama hivyo, mwisho wa siku unakuja kuona kwamba wako pamoja. So baada ya Ibraah kuweka kile ambacho alikiweka, lakini H Baba pia kama umemfuatilia kwenye page yake ya Instagram alikuwa na huo mfululizo wa kuweka picha za FAHYMA. Wengi wakaanza kudhani pengine tayari FAHYMA amehamishia kambi Konde Gang ama Konde Music Worldwide kwa Ibraah. So hapa anapiga mkwara akiwaonya wale watu ambao wamekuwa wakitumia hizo picha ama kuweka hizo picha na kuandika hayo mambo ambayo kwake yeye anatafsiri kama ni drama. Hii ni post ambayo imepata reaction kubwa sana kiukweli. Ndani ya dakika 15 mpaka sasa ninavyozungumza ina zaidi ya comments 575 na zinaendelea kuwa nyingi kwa sababu pengine watu walikuwa wameona amekaa kimya muda mrefu, so walikuwa wanasubiri kuona hata kuja na kitu gani. Ukifahamu kwamba sasa hivi Paula anakula good time na baba mzazi wa mtoto wake kwa maana ya Rayvanny, lakini pia utakumbuka kile ambacho yeye mwenyewe alikiandika ni wiki kadhaa tu zimepita akimtuhumu Rayvanny kwamba ameiharibu familia yake mwenyewe kwa mambo ya kijinga. Na anasema kwamba aliongea vitu vingi sana ama aliandika vitu vingi sana akidai kwamba ni kama anamharibu mtoto kisaikolojia kutokana na haya mambo ambayo anayafanya huku kwenye mitandao ya kijamii. So kwa kile ambacho alikiandika pia na akaweka wazi kwamba yeye hamtaki tena Rayvanny. Nadhani kwa wale ambao mnakumbuka vizuri, hivyo ni vitu ambavyo aliviandika FAHYMA wiki kadhaa tu zilizopita. So tangu hapo yametokea hayo yote, tumekuja kuona tena Rayvanny ameingia kwenye mahusiano na Paula na imekuwa official sasa, wanaonyesha kabisa huko mitandaoni, sio siri tena, kila mmoja anafahamu. So FAHYMA akaenda kimya kwa wiki kadhaa. Imagine tangu Julai mwezi wa, I mean tangu Julai tarehe 6, kwa maana ya mwezi wa 7 tarehe 6. Sasa hivi tunazungumza ni tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo zilikuwa zimebakia siku 3 tu atimize mwezi tangu waposti mara ya mwisho kwenye peji yake ya Instagram. So ukimya huu na watu ambao waliomzoea FAHYMA ni mtu wa kwenda sana photoshoot, anapiga sana picha na nini, anapenda sana hayo maisha ya kuposti picha kali na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni kitu kigeni sana kuona kwamba amepumzika ama amekaa kimya kwenye mitandao. So wengi wakaanza kudhani pengine ni stress ama maumivu ya hiki anachokiona kutoka kwa baba mzazi wa mtoto wake kuingia kwenye mahusiano na Paula. Kwa hiyo ni kama akaamua kujipa break hivi. Nadhani watu wengi walikuwa nadhani hivyo kutokana na vitu ambavyo nimekutana navyo mtandaoni ukiviandika. Sasa kwa hiki ambacho amekuja nacho leo hapa kukiandika, Ni kama ameona akikaa kimya ataendelea kuentertain ujinga ambao nasema ujinga kwa hiki ambacho amekiandika yeye mwenyewe, kwa sababu anasema watu wanatengeneza drama kupitia picha yake na jina lake. So ameamua kuja kujibu Ili watu wasiendelee kuwa na mitazamo ya kwamba pengine kuna lolote lipo, kwa sababu wanasema ukiona jambo linazungumzwa alafu muhusika amekaa kimya hajajibu chochote, ukimya huwa una majibu mawili, inawezekana kuwa sio kweli ama ni kweli. So hapa ameamua kuja kuweka wazi kwamba sio kweli na hana mahusiano yoyote yale, na anasema kwamba yoyote atakayeendelea kufanya vitu kama hivi sheria itafuata mkondo wake. So kuna masuala ya kushtakiana, kupelekana mahakamani hapo kama pengine bwana Ibraah hataacha haya mambo ya kufanya kama ambavyo amekuwa akifanya. Kuna watu wengi wamekuja hapa wengine of course wanaendelea kumcheka na nini, unafahamu tena maisha ya Instagram. Huyu anaitwa Official Gatha Fiso ameandika kuachwa kubaya kuna uma jamani, kusikia kwa FAHYMA tu. Huyu mwingine anaitwa Bero Ibuka ameandika lakini comments naona haziendani na posti, akacheka. Matthew JR ameandika safi, inabidi wafundishe wawe na adabu. Kuna huyo anaitwa I am Black ameandika mbona alotumia Dudula Yuyu umemwacha, si bora huyu bora huyu wa jina. Anyway, haya mwingine anasema anaitwa Ali ameandika kimeumana huku, H baba njoo utupe maelezo, imekuwaje tena, mbona mtoto kama anatugeuka. Huyu mwingine ameandika sasa hapa unamlenga H baba ama Ibraah, maana yake hata sielewi. Roga Tumaini ameandika hata sijui Rayvanny kaona nini kwa yule Paula aliyemzidi urefu. Huyu mwingine ameandika we, kwa hiyo ndo umeamua kuja kutukaripia asubuhi asubuhi. Anaitwa Romy. Jonas ameandika we mtoto ni mrembo sana, sijui Rayvanny alikuwa wapi jamani. Sema hamia tu kwa Ibraah, kwani bei gani? Huyu mwingine anaandika he, wanani tena hao? Anaitwa Young. Huyu mwingine anaitwa Hapro Kiando ameandika waambie hao waache mazoea. Jesse ameandika jamani nipe hongera. Anyway, ameweka comment tu hapa haieleweki. Na watu wengine wengi sana ambao wamepita hapa kureact baada ya hiki, I mean kutokana na hiki ambacho FAHYMA amekiandika. Huyu ameandika asante, yani umenifurahisha, usikubali mtu akuzoee kijinga na usipende wakutumie watakavyo kwa faida zao, tena wakukome. Anaitwa KA Baby Nana. Watu ni wengi sana hapa wanaopita kuweka comments kwenye post hii ya FAHYMA ama Fahyvanny. Anyway, una mtazamo gani? Wewe unaichukuliaje hiki ambacho, I mean unakichukuliaje hiki ambacho amekiandika FAHYMA akiwapiga mkwara hapa? Anayetajwa anaweza kusema ama anayezungumzwa zaidi ni Ibraah, kwa sababu ndiye ambaye ameingia kwenye headlines hivi karibuni baada ya kuweka picha ya Fahyvanny kwenye peji yake ya Instagram na kuweka hivyo viemoji kama amefumba macho hivi anaona aibu na masuala kama hayo. Unachukuliaje haya ambayo ameandika FAHYMA? Hapo kwenye sehemu ya comments niandikie, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.